Huyu anasema, je, wale watani wanaotokea kwenye msiba na kuleta dhihaka, ile sheria ipo kwenye dini? Naitwa Faudhia.
Katika dini utani ule hauruhusiwi, ule ni upagani kabisa, upagani typical, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha juu ya msiba. Anasema katika msiba watu waonyeshe huzuni, watu waiheshimu maiti, watu wanakwenda na ikejeli maiti, wengine wanazuia jeneza, wengine wanataka kufungua jeneza mpaka wapewe hela. Usio hauruhusiwi na Uislamu. Utani unaoruhusiwa na Uislamu ni ule wa maneno ya watu ya hikima, yani yale kufurahisha baraza.
Naam.
Kama ile tuliwahi kusema siku moja Saidina Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam walitaniana kuhusu tende.
Naam.
Yako baadhi ya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatajia watu ya kuwatania na kadhalika, au hata majina ya utani Mtume aliwapa watu kama vile Abu Huraira na watu wengine kama hivyo.
Naam.
Hiyo ndio utani unaoruhusiwa. Lakini ukishavuka mipaka hiyo kwamba mtu amefiwa na huzuni, wewe unakwenda pale kuchekesha, unakwenda kukejeli kwa kisingizio tunaondoa huzuni. Haya ni mambo ya ajabu kabisa, ni mambo ya kipagani, kwa sababu ukienda baadhi ya mikoa ya kaskazini wao hawana utani, bali mtu akifa inaitwa mziki, inaitwa pombe. Mnakunywa pombe wiki nzima pale. Wakikuuliza vipi, tunaondoa msiba. Sasa haya sio mafundisho ya Kiislamu.
Naam, naam.